Kila kitu ni kwa sababu ya ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza. Sasa tukiweka nguvu huko, maanake tutaweka kinga zaidi badala ya kutibu. Na hata leo serikali mnapoomba bajeti kwenye wizara hii ya afya, zote inaenda kutibu, sio kukinga, kwa sababu ya aina ya maisha ya Tanzania ambayo tulikuwa nayo huko nyuma. Tumepata magonjwa yasiyoambukizwa kwa wingi, hivyo tunaweka nguvu kubwa katika kuyatibu. Na shauri serikali na wadau mbalimbali, sasa tuweke pia nguvu kuhakikisha tunaweka kinga kwa magonjwa yasiyoambukiza, ili hii asilimia 40 ya vifo inayotokana na magonjwa ya kuambukiza basi tuweze kuyapunguza. Lakini pamoja na hayo, lazima jamii ipewe elimu na kueleweshwa. Kuna mambo mengine, kwa mfano mtindo wa maisha tunayoishi wakati mwingine anapelekea ndo tunapata sukari, tunapata pressure. Mtu anaona anaishi maisha fulani ndio yuko sawa sawa, kumbe sio sawa, sio sahihi. Kwa hiyo nadhani serikali kwa kushirikiana na wizara nyingine mtambuka pamoja na wadau tuone namna ya kubadilisha maisha ya Watanzania tunayoishi. Nitoe mfano, Mheshimiwa Spika. Mfano leo vijana wetu wa bodaboda wanaendesha bodaboda siku nzima, okay, wamejiajiri wapate kipato, lakini hawa vijana wa bodaboda wanakunywa kinywaji maarufu kinachoitwa energy drink ambayo ziko za aina mbalimbali. Hawa vijana wanaweza kunywa energy drink 3, 4, 5 kwa siku. Huyo tegemee baada ya miaka 10, 20 serikali tutaanza kumtibu kwa sababu amepata magonjwa yasiyoambukiza. Yeye leo anaona yuko sawa sawa, inawezekana hajui madhara, na ni kweli kwamba wengi hawajui madhara. Sio hao tu, nimetoa mfano mmoja wa kundi moja la vijana wa bodaboda kwa sababu tunawaona. Wako wengine wengi tu na makundi mbalimbali, hata watu ambao wako maofisini, kwenye sekta binafsi. Mtu anaona kunywa energy drink labda ni Red Bull au nini, ananunua 3,000, 4,000, anaona ni ufahari kwa sababu ni kinywaji ambacho angalau kina bei fulani, kumbe ni kinywaji ambacho tunajitengenezea matatizo. Mwisho wa siku tunapata kansa, tunapata kisukari, sio wanasema maini yanavimba. Mimi sielewi vizuri utaalamu, lakini yote yanapelekea kwenye
Mheshimiwa Cecilia Pareso, ngoja ngoja twende vizuri, kwa sababu hapa bungeni pamoja na mambo mengine, hizo biashara zinazosemwa hapo ni biashara za watu. Mimi sijajua kitaalamu kama hivyo vinywaji unavyovisema ndivyo vinavyoleta hayo magonjwa unayoyasema, maana kama serikali imeruhusu viuzwe alafu vina madhara hayo makubwa unayoyasema, itakuwa mtihani. Na hapo kuna kimoja ambacho umekitaja mahususi. Sasa ili usitupeleke kwenye hiyo hoja, hoja yako ni ya msingi, lakini usitupeleke kwenye hiyo hoja ya wafanyabiashara fulani kuona wao wanaonewa na bunge. Hebu hiyo sehemu ya mchango wako rekebisha, rekebisha.
Na kushukuru Mheshimiwa Spika kwa maelekezo. Nirekebishe tu kwa kusema vinywaji vya kuongeza nguvu kwa ujumla wake zinazoitwa energy drink kwa ujumla wake. Sasa pamoja na kwamba inapata kibali inaingizwa, lakini tuone namna gani serikali ione namna gani ya kutoa maelekezo ya unywaji ulio bora ili tusije tukaingiza taifa au watu wetu kwenye magonjwa yasiyoambukiza kwa kuleta madhara kimwili na kiafya. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hilo ni upande mmoja katika vinywaji vivyo vya kuongeza nguvu, lakini pia kuna swala la utumiaji usio sahihi wa
Sasa Mheshimiwa Pareso, hapo umeeleza vizuri, hebu ondoa yale maneno yako ya Red Bull.
Asante Mheshimiwa Spika, naondoa maneno niliyotaja ya Red Bull. Sababu tunapoongelea hospitali.